Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo bado analia na kusuasua kwa maendeleo ya mchezo wa masumbwi ndani ya taifa la Tanzania, na ameandika waraka mrefu sana huku akimtaka nafasi ya kuweza kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aweze kuwashika mkono kuhakikisha kwamba boxing katika ardhi ya Tanzania inakuwa siku hadi siku. Katika barua yake ambayo ameweza kuiandika, barua ya wazi kupitia Instagram yake, ametaja namna ambavyo maisha ya mabondia wanavyoishi, anasema kwamba ni magumu sana, lakini pia ameeleza hali halisi ya kile ambacho kinaendelea kwenye mchezo wa masumbwi, ni kana kwamba tasnia ambayo kadri ya siku zinavyosogea inazidi kudidimia na mwisho wa siku ina dalili za kufa kabisa. Ameeleza namna ambavyo ilitoka Uswahilini mpaka inapigika katika maeneo yenye hadhi, lakini bado haina maendeleo, na hii inatokana na wao kama mabondia kukosa mtu wa kuwasemea kile ambacho kinawatafuna mabondia ndani ya ardhi ya Tanzania. Sasa nisizungumze sana, nikusomee kile ambacho Hassan Mwakinyo amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwakinyo anasema, inawezekana kuwa Tanzania nzima mimi ndio boxer pekee nalala kwenye chumba chenye IC ambayo yenyewe ni urithi wa mama yangu, lakini wengi wao vyumba vyao vina mafeni tu, na hata siku za karibuni tumeona bondia mkubwa ameposti video mpaka leo analalia chandarua ndani kwake bado. Haya sio ya kucheka. Binafsi nikipata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais, nitamuomba kupitia wizara yake awekeze nguvu na kwenye boxing yetu ikue kama ambavyo amewekeza nguvu kwenye michezo mingine. Leo wakati Simba na Yanga wanasajili wachezaji kwa pesa nyingi, ndivyo ambavyo ikitokea kila boxer akatakiwa atoe 100,000 ya haraka haraka, watakaofaulu ni wale walioajiliwa na jeshi. Lakini hii ni nini? Ni sababu hatuna mwakilishi wa kweli anayejua hali za mabondia za kweli. Boxing inakufa siku hadi siku. Wanajua hawasemi kwa maslahi yao, na bado wapo watu wakifanya interview kwa uoga wa kamera wanasifu tu kwa kuzungumza ya kuwa thamani ya boxing imepanda. Ni kweli kutoka kupigana CCM Mwijuma mpaka Mlimani City, big step, lakini boxing kukua sio tu kuonekana kwenye TV peke yake, ni pamoja na uwekezaji pia. Ukweli ni kwamba hali za boxer wetu zinatisha, inasikitisha. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya Hassan Mwakinyo kuandika hiki, kuna baadhi ya watu pia wameweza kuja kumpongeza kwa ujasiri mkubwa kusubutu kuandika kitu kama hiki. Wengine wanasema kuna baadhi ya watu wanaogopa kabisa kuzungumza hili jambo, lakini mambo haya yapo. Nikisoma baadhi ya comment za watu ambao wameweza kujitokeza kumuunga mkono Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho amekizungumza, alitokea Awesu Raunja anasema ukweli mchungu, jamaa lina fakti, shida wa bongo hatupendi kuambiwa ukweli huku tukiwa tunachambwa. Chris Sadas anasema ni kweli na serikali inapambana boxing ikue. Sometime kuna watu wako busy kushusha mabondia kwa sababu tu hawajasujudiwa. Ni mtihani mkubwa sana, ila tutafika. Hassan Mwakinyo. Lakini pia kwenye baadhi ya comment, kuna comment ya bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania wa kike Sir Alex, naye amejitokeza amecomment anasema umeongea ukweli brother. Manake hiki ambacho amekiongea Hassan Mwakinyo kweli kinaendelea kuwasumbua mabondia wa taifa la Tanzania. Je, kwa upande wako kwa hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo, wewe ulikuwa una maoni gani? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.